Wa J19 tuko katika kiwanja cha Platinum Park na hapa imepigwa mbugi kati ya Azam dhidi ya Simba na matokeo full time ni 2-2. Niko na mdau hapa na shabiki wa Simba. Hem, tumsikilize kwanza yeye anazungumziaje kiporo kuchacha na kupata matokeo haya. Blaza, unaitwa nani?
Naitwa Paulo.
Umejisikiaje na matokeo ya leo?
Mechi ilikuwa ngumu, tulikosa nafasi nyingi, lakini siku Azam amepata nani nafasi, tumeweza kudraw.
Na mchezo uliopita matokeo yalikuwa 2-1 dhidi ya Dodoma Jiji. Leo sare. Kesho kutwa unaondoka kwenda kucheza dhidi ya AS Vita. Unafikiri unakwenda kutoboa kwenye mchezo huu wa kimataifa?
Mpira una matokeo mengi. Mechi tunaenda klabu bingwa, hii ni ligi kuu. Kwa hiyo yote na yote kwamba mechi ilikuwa ngumu, Simba amefanya mistake, tumeweza kudraw mechi ya leo.
Na kama unavyofahamu mtazamaji wa J19, kwenye wengi pana mengi, na hapa niko na shabiki mwingine wa Yanga. Ngoja na yeye tumsikie kwanza anazungumziaje mchezo wa leo, yeye ameutazama vipi kwa undani. Hem, tumsikie. Blaza, unaitwa nani?
Naitwa Papa Nasibu Kipimo.
Mchezo wa leo kwa upande wako, mtani wako ameweza kuozesha kiporo ambapo angeshinda alikuwa anakufukuzia pale juu. Wewe umeyapokeaje matokeo haya?
Kwangu ni mazuri kwa sababu najua raundi ya pili nitakutana naye, mimi nitamalizana naye kwa sababu mimi nina mudu. So umenielewa? Lakini kwa game ya leo Simba wenyewe wajilaumu. Wamekosa nafasi zaidi ya 4. Na mimi naona wamshukuru Luis, wamuongeze na kamshahara kidogo. Yule ni mchezaji.
Lakini ni majukumu yake kama mchezaji, lazima aifungie timu, sio kwamba lazima aongezwe kulingana na makubaliano aliyopata. Kile ni moja ya kazi yake.
Unajua hata mtoto anapojitahidi, anapokuwa wa kwanza anatakiwa zawadi. Yeye ndio kaamua matokeo. Leo walikuwa wamelala hawa.
Kwa hiyo ina maana mikoba ya leo ya Simba ilikuwa kwa Luis Miquissone.
Yeye ni sahihi kabisa.
Naam, ni moja ya maneno ya mdau wa soka hapa kutoka jijini Dodoma akizungumzia mchezo wa leo wa kutoka sare kati ya Simba dhidi ya Azam. Mimi bado sijatosheka, wacha nipige story na blaza hapa mwingine. Blaza, mambo vipi?
Fresh kabisa.
Uko vizuri?
Niko poa kabisa.
Uko sawa sawa?
Niko sawa.
Mimi najua wewe shabiki wa Yanga.
Ndio. Ndio.
Umepokeaje matokeo ya leo?
Matokeo ni mazuri. Nashukuru kwanza sana Azam kutupigia wa mbwa mwitu, maana walikuwa wanaongea sana. Wanasemaje wahenga? Shughuli ya mwanaume mvulana hawezi. Kwa hawa Simba ni wavulana, shughuli ya wanaume hawawezi. Sisi tunawasubiri hiyo tarehe 20 waje, watakavyokuja sisi ndo tunavyowapokea.
Wewe mwananchi ni mvulana au mwanaume?
Si wanaume.
Mmemfunga Simba?
Simba mwenyewe alichomoa dakika ngapi? Dakika za mwisho anachomoa. Kwa hiyo shughuli hawezi, bado yeye ni mvulana tu.
Lakini mchezo wenu wa raundi ya pili ulipangwa kupigwa tarehe 20 mwezi wa pili. Lakini kwa mujibu wa taarifa za bodi ya ligi umesogezwa mbele mpaka tarehe 8 mwezi wa 5. Wewe unaizungumziaje mechi hii kwanza kusogezwa mbele?
Brother, kusogezwa mbele mechi sio tatizo. Yaani hiyo siku ya mechi mtoto atumwe dukani. Hawa watoto wadogo tu kwetu hawezi kutuambia kitu chochote. Sisi tutawakalisha. Yaani hawana kikosi cha kututisha sisi hapa. Sisi tuko vizuri, wewe mwenyewe unaelewa. Wewe mwenyewe unaelewa, kikosi kiko vizuri.
Haya bwana, unajua raha ya matokeo ya mtani wako kupigwa ama kupoteza ama kusare, lazima upate suti moja kali sana. Ngoja nikutane na mwanangu mwingine hapa aniambie kwa nini leo amevaa suti. Hebu brother, tuambie kwa nini leo umevaa suti kwanza.
Leo Jumapili kwanza ujue. Alafu tulikuwa na jambo letu watu wa Chamazi. Tulikuwa na jambo letu watu wa Chamazi.
Wewe shabiki wa Azam?
Mimi shabiki wa Azam. Mimi shabiki wa Azam bwana.
Mbona kama unaongea kwa mashaka mashaka kama
sio shabiki wa Azam bwana. Mimi mtu wa Chamazi boss.
Bwana, kwanza blaza, labda tuzungumze tu kwa uchache namna ulivyotazama mchezo. Simba walifeli wapi?
Simba walipoteza nafasi nyingi sana kipindi cha kwanza, wasimlaumu mtu hii game ya leo. Kiukweli kabisa Simba walipoteza nafasi nyingi sana kipindi cha kwanza, walichukulia game imeisha kwao. Unajua Simba mabisho. Wamecheza mechi wakaona mechi imeisha kwao. Lakini mechi ngumu hii. Lwandamina ni bonge la kocha, kafanya sabu mbili tu. Kaingia Muzairi na yule dogo kutoka Dubai, Uarabuni. Wamemaliza mchezo.
Kwa hiyo Simba akikamatika tu eneo la katikati tayari amepotea.
Kuna watu wakikamatika biashara hamna. Kamata ule mtoto wa kutumia mguu wa kushoto, kamata Chama, biashara imeisha. Weka mguu, weka mguu.
Unatuma salamu gani tarehe 8 mwezi wa 5?
Sisi tulitaka tarehe 20 bwana. Hiyo mwezi wa 8 miala stegi. Sisi tulitaka tarehe 20. Sisi tulikuwa tunataka Simba tarehe 20.
Mnataka Simba Huyu wa moto.
tarehe 20. Ana moto gani huyu?
Huyu wa kimataifa.
Ana mataifa gani bwana? Wewe subiri, leo kapigwa leo draw hapa. Anaenda kula 4 kule.
Lakini sio kama Legezea hivi AS Vita waone kama Simba watu wa kawaida wasiwachukulia uzito.
Ndio uwezo wao pale mwisho baba. Ndio uwezo wao mtangazaji, Simba pale wamemaliza.
Sawa. E bana, hayo ni maoni na maneno ya wadau wa soka kutoka hapa Dodoma. Nikiwa katika kiwanja cha Platinum Park, umeona kuna mambo mengi mazuri ambayo yanaweza kuonekana. Tazama TV kibao kubwa, mpira unaonyeshwa hapa, burudani, watoto wazuri, yani nazungumzia kuna maua fulani ambayo huwa yanapendezesha katika viwanja mbalimbali. Kutoka hapa kiwanja cha Platinum Park ni Timothy Francis. Endelea kuwa pamoja nasi J19, usisahau kusubscribe ili uendelee kupata update mpya za kimichezo na habari kubwa zaidi kutokea J19 Habari. Chao.